Kutoka Dodoma, hii ni MSN Tanzania. Leo imefanyika interview kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako kesho inatarajia kuwakutanisha Dodoma Jiji ambao watakuwa wenyeji wa Ihefu kutoka Mbarali Mbeya kwenye mashamba ya mpunga. Makocha wamezungumza, lakini makapteni kwa maana ya Christian Nziga pamoja na Isa Rashid Babaya nao wametoa ya kwao moyoni. Karibu ungana na mimi kuweza kusikiliza kilichojiri kwenye interview za makocha.
Karibuni kwenye mkutano huu wa kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Dodoma Jiji wakiwakaribisha Ihefu FC ambapo utapigwa kesho majira ya saa 1 kamili usiku. Na hapa niko na walimu wa Dodoma Jiji pamoja na mchezaji mwenye ushawishi Ziga yuko hapa, watazungumza kwenye maandalizi kuelekea mchezo wa kesho. Karibu mwalimu na uzungumze.
Kwetu kwa upande wetu maandalizi nafikiri yamekamilika asilimia kubwa kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ihefu. Najua Ihefu ni timu nzuri sana, ina wachezaji wazuri ambao walifanya vizuri hasa katika msimu uliopita. Ina mchanganyiko, ina wachezaji ambao pia wana uzoefu na wengi wamecheza kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa kikawaida hata msimu uliopita ni timu ambayo ilitupa sana shida mechi zote mbili. Kwa hiyo sisi kwetu hatuichukulii Ihefu kwa matokeo yao ya michezo mitano ya nyuma, tunaichukulia Ihefu kama timu ambayo ya ushindani sana. Kwa hiyo tumejipanga sana na bahati nzuri tulipata mapumziko, pia tukapata muda wa kufanyia kazi mapungufu ambayo yamejitokeza katika michezo yetu mitatu ambayo imepita, kwa maana tukipata matokeo, lakini maandalizi yanaendana na michezo ya kirafiki. Kwa hiyo kwetu sisi vitu vyote viko sawa. Najua mechi itakuwa ngumu, lakini kwa wao wenyewe nao pia watakutana na mechi ngumu. So mechi ya ushindani, kikubwa tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Tunajua muda mrefu hawakuiona timu yao, tulikuwa away na pia away safari hatukufanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, waje kutupa support. Bado tupo katika nafasi nzuri, endapo tutapata pointi 3 kesho tutarudi katika nafasi zetu zile 4 za juu.
On our side, to say, like, we, the players, we have learned a lot from our past games, the previous games. And Ihefu have been one of the clubs we have had like tough time with them. So we know them and we have seen their previous games and we have worked on that. The technical bench, the players, and all of us, we have really put in a lot of work the past week. So it's going to be a tough game, not only on our side, but on them too. It's a tough game. So as a team, I think we know how important this game is to us, because if you look at the table, it's really balanced if we lose this game. And we've tested a loss in our game against Singida, which was the first lose for us in our home game. So we don't want to feel that bitterness anymore. And for us as a players, we have really, really worked hard on this. So we are really wishing and hoping to have the support from our fans, and we are going to give them the 3 points as we promise always.
Hivyo kama kuna lolote kutoka kwa wanahabari, maswali kwa mwalimu, lakini pia kwa team captain, mnakaribishwa kwa ajili ya maswali.
Mwalimu Liogope, Dodoma Jiji hapa karibuni imeonekana kutokuwa na ulinzi mzuri pale nyuma kwa maana ya ile safu ya ulinzi. Ili umeweza kulitibu kwa namna gani kuelekea mchezo huu wa Ihefu?
Yes, ukiangalia statistics zinaonyesha kila mechi tumeruhusu. Of course, tulipata changamoto ya walinzi wetu wakati mmoja alipata kadi akawa yuko tulimkosa katika baadhi ya michezo, lakini pia na mwingine alikuwa na majeruhi ya muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa nalazimika tuwatumie hata watu ambao mabeki wa pembeni kucheza sehemu ya katikati. Kwa hiyo moja ya changamoto, lakini pia tulikuwa tunacheza mechi mfululizo. Kwa hiyo lakini baada ya mapumziko wachezaji wetu wote kamili wa sehemu ya ulinzi wapo, na moja ya vitu ambavyo tumevifanyia kazi kutokana na matokeo ya mechi zilizopita ni sehemu ya ulinzi, kwa kuwa tumeruhusu sana magoli. Kwa hiyo imani yangu hata mechi ambazo tutacheza magoli ambayo tumeruhusu ni tofauti. Kwa hiyo Kwa kesho hatutarajia kuona hayo mapungufu.
Mwalimu Liogope, Dodoma Jiji jana wametambulisha mwalimu mkuu, maana ya umepata sasa mtu wa kushirikiana naye kwenye benchi. Hii inakupa tumaini gani kuelekea michezo ambayo inakuja?
Kwangu kwanza nimejisikia kwa furaha. Ni kitu ambacho tulitarajia kwamba tuongezewe nguvu kwa sababu mwalimu Melis tulikuwa naye kwa muda mrefu, tumefanya naye kazi kwa mafanikio na tulikuja pamoja. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, nje ya uwezo wake, hatutokuwa naye. Kwa hiyo tulimiss. Kwa hiyo na sisi kama benchi tulikuwa tunahitaji pia kuongezewa nguvu, na nguvu ambayo tumeongezewa ni mwalimu ambaye ana uzoefu wa ligi na anaijua ligi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kwetu tutampa ushirikiano. Pia ni mwalimu ambaye tulimhitaji, pia tulishirikishwa kwa kuona namna gani tunaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo kwetu sisi tumefurahi sana, naamini kwa uwezo wake, uzoefu wake, na sisi ambao tulikuwepo katika timu tutamuonyesha ushirikiano, tutarudi tu na tutapata mafanikio yale ambayo tulikuwa tunatarajia katika msimu huu.
Asante Dodoma Jiji kwa maelezo, lakini pia asante wanahabari kwa maswali kuelekea kwa upande wa Dodoma Jiji. Na sasa tupate nafasi ya kuwakaribisha Ihefu FC na wao waweze kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana. Majina yangu naitwa Ntemi Felix, mwalimu msaidizi wa Ihefu. La kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri salama kutoka kwetu Mbarali kufika hapa Dodoma. Tumesafiri na wachezaji wetu wote, wale ambao Mungu amewajalia kuwa na afya njema, wale ambao hawajajaliwa tumewaacha. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba maandalizi yetu sisi yamekwisha kamilika na tupo tayari kwa mchezo wa kesho, lakini pamoja na hayo kuna baadhi ya wachezaji ambao tutawakosa kutokana na maumivu kama nilivyosema hapo awali kwamba wengine hawajajaliwa kutokana na maumivu. Wachezaji karibia watano hivi ambao wanaumwa, lakini waliobaki wote wako salama na tupo tayari kwa ajili ya mchezo hapo kesho.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Dodoma salama, na kwa maandalizi yetu si yako vizuri, tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Kama kuna maswali kutoka kwa wanahabari kuelekea kwa timu ya Ihefu, kwa mwalimu pamoja na timu captain.
Mwalimu, mara ya mwisho Ihefu kufika kwenye ardhi ya Dodoma waliibuka na ushindi, kwa maana walipata matokeo mazuri. Je, mnadhani inaweza ikawa ni guarantee kwamba mnaweza mkatoka na matokeo mazuri? Hilo ni la kwanza. Lakini swali la pili, urejeo wa Rafael Daud Loti, moja kati ya wachezaji ambao wamehudumu kwa muda mrefu na kwa mafanikio akiwa kama nahodha kwenye kikosi cha Ihefu, una maana gani kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao pia wanaonekana wako vizuri kwenye matumizi ya uwanja wao wa nyumbani?
Nashukuru sana. Nianze kujibu la kwanza kwamba mpira mara nyingi hauna history kwamba kama ulishinda mechi iliyopita utashinda mechi hii. Hapana. Watu wanahitaji kuona umefanya nini kwa wakati huu, sio ulifanya nini. Wanahitaji kuona umefanya nini kwa wakati huu. Kwa hiyo kwetu sisi tunahitaji kucheza na Dodoma ambayo tunajua kabisa kwamba ni timu nzuri, wapo juu yetu kimsimamo. Kwa hiyo yale yaliyopita yameshapita, tunaangalia yanayokuja. Lakini nikijibu swali la pili ambalo linamhusu Loti, alikuwa nje kwa muda mrefu sana. Tunashukuru madaktari wamepambana kuona kama anaweza kurejea kwenye afya yake iliyokuwa njema, na tunashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukiamka salama kesho anaweza kaonekana ndani ya kiwanja.
Mwalimu, Ihefu imeonekana kutokuwa na mwenendo mzuri wa matokeo, na ukiangalia kwenye mechi kama 4-5 hivi imekuwa haipati matokeo mazuri ambayo yanaweza kuifanya ikagombania kwenye msimamo wa juu wa ligi. Hili kwenu mnalifanyaje? Lakini pia umesema kuna wachezaji watano ambao ni wagonjwa. Ningetamani kufahamu ni matatizo ambayo yanatoka kwenye kiwanja kwa maana ya pitch, mazoezi, injury, au ni magonjwa ya nje ambayo mengine yanaweza kuwa yanasababishwa na lifestyle ya wachezaji ikiwemo vyakula na kadhalika, au mtu.
Nianze na swali lako la mwisho kwamba wachezaji ambao wanaumwa au wengi wamepata matatizo ndani ya kiwanja. Kwa hiyo wengi na tulikuwa nao wengi, lakini wengine wameanza kurejea, lakini wale ambao wapo na wenyewe wanaendelea na matibabu, sio nje ya kwamba wao maisha yao ya nje ya mpira, hapana, wameumia ndani ya kiwanja na hivi karibuni Mungu akijalia tutawaona tena wakirejea. Lakini swali la pili ambalo umesema kwamba tumekuwa hatupati matokeo.
Nafikiri ligi kama ligi iko hivyo, kuna sehemu utapata matokeo, kuna sehemu utakosa. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kujiandaa tukiwa tunajua kabisa kwamba hii ni ligi. Inawezekana wewe ukatoka huku mwanzo ukaenda kuwa juu, kwa sababu hata raundi ya kwanza haijakamilika. Tunapambana kutoka kwenye hali na hiyo tunalijua kabisa kwamba hatupo sehemu salama, na sio sisi tu, wengi ambao wako juu yetu na wenyewe hawako sehemu salama ukiangalia msimamo ulivyo. Kwa hiyo kama sisi walimu tunaendelea kupigana, tunaendelea kupambana kuhakikisha tunatoka huku tulipo tunasogea juu. Ingawaje si kazi rahisi, lakini inabidi tufanye hivyo na ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Ningependa kufahamu kutoka kwa kapteni, huwa mnaambiana nini kwenye dressing room pale ambapo mnatoka mechi bila kupata matokeo, hasa zikiwa zinafululiza, kwa maana zinaongozana mechi na mechi inafuata?
Kwa vizuri, cha kwanza mchezaji anapopata matokeo mabaya, kiukweli mwenyewe anakuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaambiana ni kuwa tuwe pamoja kwenye matokeo yoyote ambayo yanatokea, hasa kwenye kipindi ambacho mnakuwa kwenye matokeo mabovu. Kwa hiyo kikubwa tunaambiana tutulize akili kwamba mechi bado zipo, kurekebisha yale ambayo yalotokea, kufanya ambayo mazuri ya mechi inayofuata. Kikubwa kwanza tunawaheshimu Dodoma, timu nzuri. Kwa hiyo tuko makini nao kwa kesho mchezo wetu ambao tutacheza nao, na tushagawana hofu kwamba lazima tuondoke na matokeo mazuri. Kikubwa wana Ihefu tunaomba walikuwepo Dodoma hapa kesho wajitokeze, kwa sababu bila hao hatuwezi kupata matokeo mazuri.
Naam, asante wanahabari, asante walimu kwa mkutano mzuri, na kilichobaki ni kesho kuelekea kwenye mchezo wa NBC Premier League ambapo itakutanisha kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Ihefu FC. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 3 kamili usiku.